Ndugu waandishi wa habari, uongozi sio tukio, ni mchakato wa mambo mengi yanayotokea kila siku, yakazaliwa mapya na mengine yakawa relevant, mengine yakawa irrelevant. Kubezwa ama kupuuzwa kwa wapinzani na serikali na Chama cha Mapinduzi ni utamaduni ambao umejengeka kwa muda mrefu na umejengeka zaidi katika awamu ya tano. Lakini busara zinatutuma kutokutumia ujinga wa wenzetu kuliingiza taifa kwenye machafuko. Lakini pamoja na busara hizo, busara hizo zina mwisho. Uvumilivu huo wetu wa kukubali kuwa kimya tukionewa, tukiumizwa, tukifungwa, tukiuawa, zisichukuliwe kama ni woga ama sisi ni kukosa uwezo wa kupambana na wenzetu. Lakini kama nilivyosema, kila jambo lina majira yake, na majira yake yamefika wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Kwa hiyo tunalazimika kuweka kumbukumbu sahihi. Tumetoa matamko kwa kauli ndani ya bunge, ndani ya vikao mbalimbali, ndani ya makala mbalimbali. Tumeandika sisi wanasiasa, wameandika waandishi wa habari, lakini watawala wameamua kuweka kichwa cha mbuni ndani ya mchanga kana kwamba hawasikii, kwa sababu wamejawa na jeuri na kiburi cha madaraka. Sisi kama viongozi ambao tuna subira na busara hatuwezi kuchoka kuipigania haki wakati huo tukiutafuta amani ya nchi yetu. Lakini kila jambo lina muda wake ambako litahitimika. Mnaweza mkakumbuka utawala wa Afrika Kusini wa ubaguzi wa rangi haukuwepo kwa miaka 27 tu ya kufungwa Mandela. Ulikuwepo miaka 60, 70, 100 hata kabla Mandela hajatokeza. Lakini hatimaye utawala ule ulikwisha. Kwa hiyo hata huu utawala wa Magufuli nao utapita. Ghafla amemaliza miaka 5. Lakini tumevuna nini kwa miaka hii 5? Kila Mtanzania yuko pale kuona, sio Chadema pekee yetu. Na bahati mbaya, ndugu waandishi wa habari, mara nyingi mnaona jambo hili kama ni tatizo la Chadema ama tatizo la wapinzani. Hili ni tatizo lenu, ni tatizo letu, ni tatizo la nchi nzima. Tuna tatizo hapa. Sisi ni viranja tu ambao tuko mstari wa mbele kupigania hiyo haki iweze kupatikana. Sasa sitapenda kujiingiza kwenye kujadili kauli za watoto wa UVCCM, Mbowe anatembea, Zitto anatembea, wakuuawa, ni kauli za kijinga. Sasa mimi nikianza kujadili kauli za kijinga za kitoto kama hizo, na mimi nitakuwa mtoto kama wao. Lakini zaidi wale viongozi wao wanaowatuma wakafanya mambo haya, mambo ya kihuni, mambo ya DC wa Hai, nianze kumjadili Sabaya hapa. Mimi siwezi kukaa kumjadili mtu mjinga. Na ndio sababu napenda nijikite kwenye mambo ambayo yana maslahi ya taifa. Sikazani kupambana na Sabaya pale Hai, maanake namuona kama mtoto mpotevu aliyetumwa mambo ya kijinga na wakubwa zake. Sasa kama ukimtuma mjinga akafanya mambo ya kijinga na mimi nianze kumjibu mjinga, na mimi nitakuwa mjinga. Siko tayari kuwa mjinga.